Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tuna ripoti hapa katika kata hii ya Muriet kwenye eneo la kwa Murombo katika jiji la Arusha, ambapo leo hii mwili wa mtoto ambaye jina lake linafahamika kwa jina la Amani au John Amedeus, mwili wake unapumzishwa hii leo, na hii ni baada ya kufariki dunia usiku wa kuamkia Januari 23, 2024, huku chanzo cha kifo chake kidaiwa kwamba alichinjwa na baba yake mzazi ambaye anafahamika kwa jina la Amedeus na kisha kuweka mwili wake kwa maana ya kichwa pamoja na kiwiliwili kwenye ndoo ambazo zilikuwa katika nyumba ambayo aliyokuwa akiishi. Ndugu jamaa na marafiki wamefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, lakini pamoja na hayo pia mama mzazi wa mtoto huyo amefika hapa na kuonyesha huzuni kwa kutokana na kitendo cha mwanaye kufariki.
Naomba wachache wahusika waingie hapo ndani wakae kwa ajili ya kupata hewa na taratibu nyingine zikiwa zina.
Fungu la posho langu, wewe unaishika kura yangu mimi. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko ngomeni kwangu, sitaondoshwa. Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Utanijuza njia ya uzima, mbele ya uso wako furaha zitele, na katika mkono wako wa kuume mna mema.
Kwa jina anaitwa Sheikh Maulidi Hussein Sombi. Ni mkazi wa hapa jiji la Arusha na sehemu ambaye pametokea msiba huu wa kutisha wa kuchinjwa mtoto ambaye inasadikika kuwa amechinjwa na baba yake mzazi mwenyewe, ni jirani yangu. Kwa hiyo tumekuja katika msiba huu ambao kwa kweli unamtoa kila mmoja machozi kwa namna alivyochinjwa mtoto na namna ambavyo pia baba yake ambaye ndio inasemekana amemchinja, namna anavyojieleza. Kwa hiyo ni msiba ambao kwa kweli kila mmoja analia kwa sababu ni mtoto mdogo ambayo hana hatia, hana kisasi chochote na mtu, ni mtoto wa miaka 3, ni mdogo sana wa kulelewa. Kikubwa tukio hili linapotokea tunasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Lakini kikubwa tu ambacho tunaiomba jamii yetu na watu wetu kwa ujumla, tuzidi sana kulea na kuwa karibu na watoto wetu wa rika zote kwa ajili ya malezi, kwa sababu tukio ambalo limetokea ni tukio lenye kutisha, na yote haya ni kuonyesha kuwa kuna mapungufu makubwa katika malezi. Kwa hiyo dini zetu zote zinahimiza malezi, na kama ambavyo pia tumekuwa Tukinukuu au tukielezwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akitilia mkazo mkubwa juu ya malezi ya watoto, na tunaona kabisa maneno yake mengi anapozungumza hawezi kuacha swala la malezi. Kwa hiyo tunaomba sana watu wajikite sana katika malezi, tupunguze pilikapilika nyingi, tupunguze kukaa na mitandao ya simu, tupunguze kukaa katika vijiwe, tukae karibu na watoto wetu, tuanze kuwalea watoto wakiwa wadogo juu ya maisha, juu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumpenda Mwenyezi Mungu na kupenda jamii, ili matukio kama haya yenye kutisha hivi yasijitokeze tena au tuyamalize kabisa. Kwa hiyo inshallah tuko katika msiba na leo ni siku ya kwenda kumstiri mtoto huyu mdogo. Kikubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie jamii yetu iwe ni jamii njema insha Allah. Asanteni sana.
Naitwa Elinaki Daniel Msuya, ni dereva daladala. Mimi nilipata taarifa hizi kupitia kwa babu wa mjukuu wa Amani Amedeus Moses. Alinipa taarifa kwamba mjukuu wake kapatwa na umauti wa kuchinjwa na mwanaye. Kwa kweli hicho kifo kilinisikitisha sana na kunihuzunisha. Nikasema nifike kwenye eneo la tukio nyumbani kwa Moses. Nilifanikiwa kufika na hatimaye niko hapa maeneo ya Morombo kwa kuja kuhifadhi mwili wa mtoto huyu. Kinasikitisha sana kwa sababu mtoto wako kama unaweza kumchinja mtu aliye mbali na wewe si zaidi. Serikali iangalie hili swala kwa jicho la karibu.
Naitwa Bwana Baltazar Joseph Chola Malia. Kweli tukio hili limenishangaza sana, na binafsi ndio mara ya kwanza kuona tukio kama hili kwenye maisha yangu toka nizaliwe. Na kiukweli kwenye jamii limekuwa na uzito mkubwa sana na limesikitisha hata sana baadhi ya watu. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini la msingi ni kumwomba Mungu ili basi matukio kama haya yasiweze kujitokeza tena.